Wa TBC1, hujambo? Karibu tena katika siku murwa kabisa, siku nzuri, siku pambe ya 2 in 1 event. Leo tumekita kambi hapa kwa ajili ya kukuonesha mambo mbalimbali. Tunakwenda kuona tukio la Shusho, jinsi gani watu wametupia. Tunakwenda kuangalia vitu vilivyo trendi mjini. Karibu ungane na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika 2 in 1 event, uone Shusho amekuandalia nini, na kuna wageni mbalimbali mashuhuri walioalikwa leo hii. Karibu ujiunge na mimi. Jina langu ninaitwa Ana Mtua.
Shughuli ikafunguliwa kwa maombi, naye Mchungaji Boniface Mwamposa alipata wasaa wa kutufungulia kwa maombi.
Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya baraka katika jambo hili la baraka ambalo mtumishi wako na mwanao Christina Shusho ameliandaa. Asante kwa sababu ya maandalizi yote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
Tumepata fursa ya kualikwa na msanii wa nyimbo za Injili, naye ametuandalia mambo mazuri, si mwingine ila ni Christina Shusho, msanii wa nyimbo za Injili, naye ametuandalia 2 in 1 event. Alikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kumwona Mtume Mwamposa uko na sisi. Tunashukuru sana baba. Mungu akubariki. Asante kwa kutenga nafasi kwa na sisi. Lakini pia tunaye mchungaji wetu Joseph kutoka AIC Chang'ombe, tuko na yeye mahali hapa. Tunashukuru sana na wachungaji wengine wengi walioko hapa na viongozi mbalimbali, itifaki ikiwa imezingatiwa. Nawashukuru sana wageni wetu wote, wachungaji wakuu wa taasisi mbalimbali, wafanyabiashara na kwa upekee sana wasanii wenzangu wa maeneo yote, kwa maana wale wa gospel, wa bongo flavor, wa bongo movie. Na tunamshukuru Mungu kumuona star wa bongo movie Irene Uwoya sasa ni mtumishi wa Mungu na yuko hapa, piga makofi kwa ajili yake. Tunalikubali na tunalifurahia, na yuko pale anaongozwa na mzee wa kanisa Steve Nyerere. Tunashukuru sana. Mimi naomba niwakaribisheni sana wote, watu wote, wageni wote, marafiki wote. Najua ni upendo mkubwa kuona katikati ya wiki watu wanaacha kazi zao na kuungana na wewe katika shughuli yako. Ndugu zangu wasanii wa kundi la dada yangu la Mata wako hapa, nashukuru sana kuwaona. Mungu awabariki sana. I do love you. Karibuni. Nimesimama hapa kuwakaribisha kila mmoja. Just feel okay. Mahali hapa ni salama, Mungu yupo, serikali yetu ipo, na kila kitu kiko salama. Ninakwenda kumaliza, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya mambo yawezekane.
Sasa ikafikia wasaa wa maonyesho ya mavazi, nayo ni mavazi yanayoweza kuvaa mama na hata mdada anayependa stara na kuonekana wakishua ndani ya mavazi mapana, mavazi ambayo yamenakshiwa kwa urembo maridadi kabisa. Cheki wa mama hawa wanavyotembea kwa madaha na mavazi yao ya mama mkwe.
Ndugu zangu, sijaja hapa kwa maana ya kutangaza album kwa sababu mmezoea kusema kusikia hivyo. Leo nimekuja kutangaza mavazi ya mwanamke wa Kiafrika, mavazi ya mama wa Kiafrika. Tumezoea kwa asilimia kubwa kuona madada ya sasa hivi watoto wangu ndio wanatokea wanapendeza. Sasa nikawa najiona sasa sisi wenzangu na mie tutatokea wapi? Hali ni mbaya. Nishukuru Mungu kwamba kaanza kunisemesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa mama na ukapendeza na ukawa sawa, ukawa smart and elegant. Hivyo nimekuwa na muda wa kutosha kufikiria na kuona namna gani tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais mstaafu, leo umetupa heshima sana ya kuja kuzindulia vazi la mama wa Kiafrika, Mama Mkwe Collection. Mama mkwe sio lazima ambaye mtoto wake ameolewa. Wewe ambaye ni binti kijana ni mama mkwe ajali. Najua ndugu yangu hapo Irene ni mama mkwe wa hivi karibuni. Najua wasanii wenzangu wako hapa ni mama mkwe wa hivi, hata kama ni kijana, lakini wewe ni mama mkwe. Kwa kuna vile ambavyo jamii inataka kuona mama mkwe. Hayo ndio mavazi ambayo tutayaona leo, na namshukuru Mungu sana kwa serikali yetu ambayo inaruhusu vipawa na vipaji viweze kufunguka. Nimewezaje kuanza kufikia hilo? Ni mara baada ya kuanza kupewa sapoti na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mikopo kwa wasanii. Mimi ni mnufaika wa kwanza wa zile awamu za kwanza za mikopo, nikachukua mara ya kwanza, lakini ikafika mahali nikaruhusiwa tena kuchukua kwa mara nyingine, kwa sababu waliona ni ndani yangu ya marejesho iko sawa. Nikaruhusiwa tena kuchukua, na nakumbuka kabla ya kuchukua tulipata semina wizarani ambao walituambia kwamba si lazima ufanye tu mambo ya muziki. Pesa hizi unazopewa na rais unaweza ukafanya zaidi ya swala la muziki. Hivyo nikaja nikakaa na timu yangu, management wangu na Dr. Humphrey yuko pale na managers wangu wote, tukakaa nao chini, nikawapa wazo nililokuwa nalo, na hakika nikapita. Na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya support hiyo ya rais wetu imetufikisha hapa, na leo tunazindua Mama Mkwe Collection.
Macho nipe macho sasa, nipe macho yale yaone, nione kama uonavyo. Saa zingine macho yanaimba, nipe macho sasa.
Macho yangu yanaona ni mwema, kumbe waniona mzuri, tena najiona ni tajiri, kumbe waniona macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge, tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona yako usoni,
Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Tena je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikataa, ila Mungu akatupatia.
Mwenzio sipigani mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yahweh. Na niambie mtu ndiye mchungaji, ninatetewa na Yahweh. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba.
Wamama hawa wakaitwa jukwaani tena, na hapa walipita kunako jukwaa ili kuonyesha mavazi yao ya mara ya pili. Hebu cheki tabasamu, madoido na maringo yao katika mavazi yao mapana yenye stara yanayovutia macho.
Majira mapya kila mchana wanahitaji busta, oh, kichwa bila majira mapya.
Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 naye ni Jakaya Mrisho Kikwete, akapata wasaa wa kuzungumza na kunena haya.
Ndugu viongozi mlioko hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Napenda kukiri kwamba nilifurahi sana siku ile nilipopata taarifa kutoka kwa msaidizi wangu Lucas Maenga ambaye yuko hapa, kwa msanii maarufu wa nyimbo za Injili Bi Christina Shusho alikuja kunitembelea ofisini kwangu. Bahati mbaya sikuwepo siku ile, kwa hiyo sikuweza kuonana naye. Pamoja na kufurahi, lakini pia nilikuwa na dukuduku kiasi fulani akilini mwangu au moyoni mwangu. Kwa kweli sikuwahi kuwa na mawasiliano yoyote na huyu superstar wa gospel music nchini, hivyo nikawa na shauku kujua kilichomleta ofisini kwangu kitu gani. Nilimuuliza msaidizi wangu, akanijibu amekuja kukualika kwenye hafla ya uzinduzi wa brandi yake ya mavazi, anaomba uwe mgeni rasmi. Nikamuuliza Lucas, una hakika ni uzinduzi wa mavazi na sio albamu ya nyimbo za Injili? Akasema ni hakika. Hongera sana mama Christina, na pongezi nyingi kwa wale wote waliohusika katika maandalizi ya hafla hii. Lakini pia nawapongeza wale wote waliodhamini shughuli hii. Mambo yamependeza sana, ukumbi umenoga, umepambwa ukapambika, na jambo linafanyika kwa kiwango cha juu sana, cha ubora, inafurahisha. Asanteni sana na hongereni sana. Kama sote tujuavyo, Christina amepata umaarufu kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Amekuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa wa muziki wa Injili ndani na nje ya Afrika ya Mashariki. Nimeambiwa muziki wake unatambulika kwa mashairi yake ya kutoka moyoni na midundo inayovutia. Mara nyingi amekuwa anatumia uzoefu wake binafsi na imani yake kama msingi wa kufanya shughuli zake za nyimbo za Injili. Hongera sana. Wageni waliko wenzangu, nimeambiwa na wanaojua kwamba baadhi ya nyimbo za Christina Shusho kama vile Shusha Nyavu, Kwa Kuabuliwa, Ning'are na Relax sio tu zimeongoza katika chati za muziki wa Injili, bali pia zimekuwa nyimbo za kuimarisha imani za watu wengi kwa dini yao. Hongera kupata mafanikio hayo katika tasnia ambayo imetawaliwa sana na wanaume. Kwa mwanamke kutoboa kwenye tasnia hiyo, na hili ni jambo linalostahili pongezi kwako. Lakini mbali na mafanikio katika muziki wa Injili, Christina amekuwa akijishughulisha kwa ukamilifu katika shughuli na masuala mbalimbali ya kijamii na kitaifa. Amekuwa akitumia muziki wake kwa kuongeza uelewa wa mambo mbalimbali ya kijamii kama vile kusaidia mipango ya elimu, kutetea watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli Christina umekuwa mfano mzuri wa moyo wa kujitolea. Huduma yako katika kanisa la The Dreamers Center na ushiriki wako kwa masuala mbalimbali inaonyesha kuwa wewe ni rafiki wa watu wote.
Obby Alpha, habari?
Salama kabisa, nashukuru sana.
Umependeza. Ehe, nani leo alikuchagulia mavazi haya?
Huyu anaitwa Mr. Pop Fashion. Huyu ni mtu ambaye ananishonea suti zangu zote.
Na unazungumziaje tukio zima la leo?
Ninampongeza kwanza mama yetu Christina Shusho kwa maono makubwa na Ninamshukuru sana Mungu kwa aliyemwezesha kufika hapo na kumpatia hiyo karama ambayo pengine ndio imekuwa sababu ya kufikia malengo makubwa ambayo ameyafikia sasa hivi.
Sawa sawa. Na una nini cha kuwashauri wasanii wachanga ambao wanataka kukua kama wewe ambavyo sasa hivi unafahamika na unajulikana Tanzania?
Kabisa kabisa. Usiache kufanya, endelea kufanya. Mimi mwenyewe kama unavyoongea na mimi sasa hivi, kuna mtu tu anajua jina Obby Alpha na ajue Obby Alpha ni nani. Lakini kwa sababu niliweka juhudi, wewe ukanifahamu. Kwa hiyo kuna watu wengine watanifahamu kupitia wewe kunifahamu kwako. Kwa hiyo tia juhudi, lakini pia muheshimu kila mtu ambaye unakutana naye, kwa sababu haujui huyo mtu ni nani. Unaweza ukafika sehemu ukamdharau mtu, lakini kumbe ana potentiality kubwa. Lakini pia usiache kuomba, usiache kumwamini Mungu, usiache kunyenyekea kwa Mungu.
Umependeza sana. Nani leo amekuchagulia mavazi haya?
Mke wangu.
Hongera sana.
Asante.
Umechukuliaje mwaliko huu wa Christina Shusho kwenye tukio kama hili la leo?
Kwangu kwa kweli ni kitu cha amani, kitu cha furaha, na kikubwa zaidi ni namna ambavyo amewaleta pamoja watu wote, wasanii wa tasnia tofauti tofauti. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa upande wangu mimi nimekichukulia kitu positive.
Unawashauri nini watu ambao wana vipaji na wako nyumbani labda wanaogopa kujitokeza?
Wajitokeze kwa sababu kipaji unapokuwa unakitumia hivyo ndivyo kinaendelea kukua. Kwa hiyo unapokuwa una kipaji, unajua una kipaji lakini unawaza tu nitafanya, nitafanya, nitafanya au unaogopa kufanya. Kipaji hakiwezi kikaonekana kwenye jamii, na kipaji ili kionekane kwenye jamii lazima ukitumie.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Mtazamaji wa TBC1, hakika ulikuwa usiku mwanana, usiku mzuri kabisa, ambapo kwa pamoja tumesherehekea, tumefurahia ndani ya usiku wa 2 in 1 event. Umeweza kuona surprise mbalimbali na nini ambacho Christina Shusho ametuandalia. Umeweza kuona watu mashuhuri, lakini kubwa kuliko yote umeweza kumwona Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Ameongea mambo mengi hapa na wewe umepata kujifunza mambo mbalimbali. Basi nikushukuru wewe kwa kusalia nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tunapofikia tamati. Jina langu mimi ni Anna Mtua, mpaka wakati mwingine, bye.